Wakati Esma Sultani akimtuhumu wakili wa Adem kwamba amekuja kulipiza kisasi na amemsaliti, basi tunaona wakili na yeye anamwambia kwamba yeye sio msaliti, ila wasaliti ni wale ambayo walimlazimisha Esma Sultani aolewe na mtu ambaye alikuwa hamtaki. Yani inaonyesha Esma Sultani alikuwa hampendi Boran, lakini ilibidi amuoe kwa sababu ya hali ya kiuchumi. Ukizingatia kipindi hicho wakili huyu alikuwa hana chochote, alikuwa ni mfanyakazi wa baba yake na Esma Sultani. Basi hiyo ikawa ni sababu ya wao kutokuoana. Sasa kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kusubscribe channel hii. Wewe ambaye umesubscribe, basi endelea kulike, kushare na kucomment. Basi katika siku ya leo tunakutana na jambo jingine ambapo tunaona Osman, yule binti ambaye alikutana naye amemuomba wakutane tena kwa ajili ya kwenda kunywa kahawa. Yaani tunaona sasa mapenzi hapa yanaanza kuibuka, mapenzi mapya. Tunaona Osman anakwenda kupata mtu, lakini kwa upande wa Begum, Begum anaonekana ana hali mbaya sana kiasi kwamba hawezi kufanya chochote, anasaidiwa. Sasa jambo hilo pia linafika mpaka kwa Sureya. Sureya anasikia na kuanza kumtuhumu Faruk kwamba atakuwa anaishi na Begum. Sasa jambo hilo baada ya kulisikia Faruk alijaribu kulielezea, lakini Sureya inaonyesha hakumuelewa. Lakini Faruk alimuuliza jambo moja, alimuuliza swali moja Sureya ni kwa nini amerudi Istanbul. Lakini Sureya tunaona alisema yeye kilichomleta ilikuwa ni harusi ya rafiki yake, lakini tunajua ukweli haikuwa hivyo, kwa sababu Sureya anaonekana bado anampenda na Faruk pia anaonekana bado anampenda Sureya. Kwa hiyo wawili hawa bado wanapendana. Basi kwa leo tuishie hapa. Nikukumbushe tu ambaye hujasubscribe channel hii basi endelea kusubscribe, na wewe ambaye haujalike basi endelea kulike, kushare na kucomment. Asante.